Ba mdogo, sisi tumekuita hapa, kuna jambo tunahitaji tulifahamu kutoka kwako. Yule mchota maji amepotea ni wiki mbili sasa haonekani, na hatujui ameelekea wapi.
Vile vile ba mdogo, hata tukipita mitaani imekuwa kila mtu anatunyoshia sisi vidole ya kwamba tunahusika na upoteaji wa jamaa mchota maji. Ukiangalia ni muda mwingi sana alikuwa anashinda hapa nyumbani kutusaidia kazi ndogo ndogo, lakini mara ghafla tu akapotea. Hivi ba mdogo, unaelewa nini kuhusu hili swala?
Hicho ndo mlichonitia?
Ndio.
Kila kisa kina sababu yake. Kuna mtu ameona kesho yake hapo?
Hapana.
Hapana.
Na kila binadamu ataonja mauti.
Yeah, hello baby. Mimi niko poa, sijui wewe. Wewe mwenyewe unajua jinsi gani mimi ninavyokupenda. Sawa, mimi nitakuja basi. Amna, siwezi kukuongopea. Ndio najua, lakini jana nilibana bana kidogo, ila nitajitahidi leo nije basi. Nakupenda. Basi poa, baadaye. Poa. Asante. Nakuja.
Vipi Chazi? Mbona umeshtuka?
Sina taarifa na ujio wako. Vipi, mbona ghafla?
Wewe ndio una taarifa, lakini wenzako wana taarifa. Kwa maana niliongeaga na mzee akanambia tu kuwa nikichoka kukaa kijijini niwage nakuja hata mara moja moja kuangalia angalia magari nyumbani.
Basi sawa, karibu bwana. Najua ni siku nyingi sana zimepita. Karibu sana, hata sisi tulikumisi sana.
Sawa sawa.
Poa, karibu bwana.
Karibu sana kijana wangu Maxi, na jisikie huru huko nyumbani. Na kuhusu kulala, utalala na Chanzi chumbani kwake.
Nashukuru sana mzee. Yaani kwa kifupi tu nipende kutoa sana shukrani zangu kwa sababu umenipokea vizuri na sikutegemea hivi. Na kwa sababu pia nimekaa sana kipindi kirefu kijijini, nilipofika huko nimeona mengi yani. Nimekuwa ni mtu wa furaha sana. Ila mzee, kuna kitu kama bado kinanichanganya kidogo. Maana toka nimefika kaka Juma sijamuona.
Mbona umeleta ndogo au nyingine umemwaga?
Hapana, hiyo ndo yote.
Tambua kesho nahitaji tena.
Lakini
Hamna cha lakini. Sawa.
sawa.
Vipi?
Safi.
Mbona umesimama na mzee hapa vipi? Kuna shida?
Amna, hatukawa tunasalimiana tu.
Ha, ulikuwa unamsalimia baba mkwe. Okay, sawa. Sasa sikia mpenzi wangu. Nimekumisi. Kwa basi fanya mambo yako baadaye uje basi.
Mimi kwa sasa hivi siwezi kufanya na wewe.
Lakini mpenzi wangu, mbona huwa tunafanya hili swala la kuniambia mpaka nikuoe, mbona kama unanichanganya?
Nataka unioe ili tuwe tunaishi wote.
Okay, basi sawa. Kwa nakupenda, mimi nitafanya hivyo. Sikia, wacha mimi nikaongee na baba. Natumaini atanielewa. Yaani ni omo tu.
Hasa.
Dada, hivi ni kitu gani kinachoendelea kuhusu kaka Juma?
Kusema kweli, kaka Juma amefariki na kifo chake kina utata. Sisi tuliletewa tu nguo na baba mdogo, na kila tunapojaribu kumuuliza kuhusu hilo swala huwa hapendi na anakasirika, na ndio maana hata wewe ulipomuuliza akaondoka.
Kwa hiyo nataka kuniambia kaka Juma amefariki.
Ndio maana yake.
Sasa kwa nini baba hataki kuulizwa chochote kuhusu kaka Juma? Na yeye ndiye ambaye alirudi na nguo za kaka Juma.
Mimi nafikiri swali lako nishakujibu. Hayo mengine sitokuwa na majibu nayo. Mimi naenda.
Oh, yeah. Oh, mana ina pande mbili tena zisizofanana.
Za saizi?
Umeona nimemkuta?
Ndiyo yupo ila amepumzika.
Naomba uniitie. Kijana, nimefuata ule mzigo wangu, naona kimya.
Mzee, unanizalilisha mzee wangu.
Ikifika siku 7 ile dawa itakuwa tayari. Uende ukaichukue, ukafungue kile chumba ili watu wawe huru.
Lakini mama, yule mzee ni ana nguvu sana na kila mtu mtaani hapa anamuogopa.
Kwa ile nguvu ya ile dawa hawezi kukufanya kitu chochote.
Sawa mama, nimekuelewa.
Haya, sawa.
Mama kuja kunifuata hadi mbele ya familia yangu.
Kijana, kuchangia ni lazima, sio ombi. Hivyo nakupa masaa haya mawili, naomba tuonane ili mradi uweze kuchangia. Sawa? Sawa.
Wewe mbona umekuja mlangoni kwangu bila taarifa?
Samahani mzee, ila kuna kitu nilitaka nikwambie.
Kama ni swala la kuoa, ni bora ukamfuate mama yako kwa hela ukamwambia.
Oh, yeah, yeah, yeah. Oh,
Kuhusu kukutumia, nitaacha kukutumia mpaka pale nitakapotimiza lengo langu.
Sawa ba mdogo, lakini mimi nachoka, nazalilika ba.
Wewe nenda ndani.
We kijana, hivi unajua ni kwa nini babako avae viatu?
Hapana, sifahamu.
Aha. Unajua babako amefanya vijana wengi hapa mtaani wakose sehemu za siri. Maana siri ni ya mtu mmoja, akiongezeka mwingine si siri tena.
Najua wakati gani mgumu unaopitia. Vile vile hata mimi naumia dada yangu kukuona katika hali hiyo, ila ndo sina jinsi, kwa sababu ndio tupo kama kwenye kifungo. Ila nakuahidi nikiipata funguo kila kitu kitakuwa sawa. Nadhani ndio itakuwa ni mwisho wa mateso yako yote.
Umenileta hapa. Kumbuka mimi nilikuja hapa siku ile nikapagusa pakawa pa moto. Sasa lengo lako ni nini?
Sikiliza nikwambie, kama wewe ulipata cha moto, cha baridi ninacho hapa. Nimekuja na ile dawa ambayo tuliambia ikifika siku 7 ndio inafanya kazi. Kwa hiyo usijali.
Sawa, na chindi chala kichapa maganda cheruba. Tufanye kazi.
Hicho unachojaribu kukifanya wewe, hata mimi nishawahi kukifanya, lakini sikufanikiwa chochote kile.
Chazi, unajua kila ninapojaribu kuunganisha matukio, jibu linakuja kuwa kwenye kile chumba kuna kitu. Na hicho kitu Chazi, ndugu zangu kabisa mnanificha. Tafadhali, naomba uniambie ukweli. Kwenye kile chumba kuna nini?
Ni kweli kwenye kile chumba kuna kitu ambacho hata mimi natamani kujua ni kitu gani hicho, maana kitu hicho ndicho kinachosumbua mtaani kote, na sio mtaani tu, hata humu ndani.
Twende basi tukaingia kwenye kile chumba tujue kuna nini, mtu wangu.
Solution ni moja tu, ni kuipata funguo.
Funguo? Hiyo funguo kwani tunaipataje?
Funguo anatembea nayo baba mdogo, muda wote yupo naye. Na hisi tuandae mbinu mkakati ya kuweza kuipata hiyo funguo. Tukifanikisha kuipata funguo tu, basi tunaweza kwenda kukifungua kile chumba na tukasaidia jamii nzima.
Okay, sawa. Twende wanaume tukapambane, mtu wangu.
Sawa.
Nyinyi si mnataka kuingia huko ndani? Mnataka kuingia huko ndani? Na ingieni sasa. Ingieni!